Siku hii ya leo tutazungumza mengi kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano. Tunajua mchakato mzima lazima mtu na mwenza wako mwanze mahusiano, uchumba, lakini pia mwishoni malizie kwenye ndoa. Kwa siku hii ya leo tupo na mwanasaikolojia hapa ndani atakwenda kuzungumza kuhusiana vitu gani ufanye ili kumpa furaha mpenzi wako. Kila siku mmekuwa ni watu, ukifika tu mlangoni watu mmenuniana, mmefanya nini, lakini siku hii ya leo utapewa mbinu, njia gani ufanye, nini ufanye, nini usifanye ili kuhakikisha mwenzako anakuwa na furaha. Mimi ni Esther Mamko, nipo na Tobias Kisima, lakini pia tupo na mgeni atakwenda kuzungumza yale ambayo yako kwa siku hii ya leo tumeandaa. Kipindi hewani ni Love Zone, ni mahusiano. Endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa sahihi kwa wakati unaostahili. Kwa hiyo kaa tayari kututazama, usichoke kutufuatilia. Karibu sana.
Asante.
Sawa, watazamaji wangependa kufahamu wewe ni nani, lakini pia unajishughulisha na nini ama unafanya nini?
Kwa jina naitwa Edward Mwenda Mseke, mimi ni mwanasaikolojia.
Ndio.
Najishughulisha na masuala mazima ya afya ya akili pamoja na changamoto mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya kisaikolojia.
Okay. Ndio.
Lakini pia changamoto za athari za dawa za kulevya na elimu kwa ujumla.
Okay. Ndio.
Lakini ukizungumza saikolojia ina maeneo mengi, ikiwemo hili ambalo tutaenda kulizungumza leo.
Ndio. Okay. Ndio.
Ukiangalia kwa sehemu kubwa kibinadamu maisha yetu ni yanaendeshwa na saikolojia.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana afya ya akili ikipata changamoto kunakuwa vitu vingi haviendi.
Yeah. Okay.
Yeah, na ndio maana unakuta mtu akiwa na changamoto za kisaikolojia mambo mengine yote yanayomzunguka yanakosa maana.
Ndio. Okay.
Kwa nini? Kwa sababu ndio kitu ambacho kinamuelezea mtu katika uhalisia wake.
Ndio.
Yeah.
Sawa, mada mezani tunazungumza vitu gani vya kufanya ili kumpa mpenzi wako furaha.
Asante.
Ndio.
Jambo la kwanza lazima tujue mchakato mzima wa kupata hiyo kumpa furaha. Furaha ni hisia,
Ndio.
na hisia mara nyingi ni matokeo ya mtu anachokiwaza, na mwisho wa siku anatoa hicho ambacho yuko nacho alichokuwa anakiwaza.
Okay. Ndio.
Sasa ili tuweze kujua kwamba hicho kitu kinapatikana, lazima tujue kwanza kinapatikanaje, lakini pia muhusika ambaye anajua kinapatikanaje anaweza kukipeleka vipi kwa mtu mwingine.
Ndio. Ndio.
Mara nyingi tunasema huwezi kumpa mtu kitu ambacho hauna.
Yeah.
Kwa hiyo ukijua kwamba mawazo unayowaza yanaweza kuzalisha hisia ambayo inaweza ikawa ni furaha, inaweza ikawa ni huzuni, inaweza ikawa ni upweke na vitu kama hivyo.
Ndio. Mm.
Ukishajua hilo, unakuwa uko makini kwamba niwaze katika mfumo upi unaoweza kupelekea mimi niwe na hisia ya furaha.
Mm. Okay.
Na watu wengi wanadhani umesema umpe, nimesema huwezi kumpa mtu kitu ambacho huna.
Yeah. Huna. Okay.
Cha kwanza, lazima wewe unayetaka kutoa uwe nacho hicho unachotaka kutoa.
Okay.
Kwa hiyo cha kwanza, kila mtu apambane kuwa na furaha yeye binafsi.
Ujipambanie wewe peke yako kwanza.
Ujipambanie wewe, kwa sababu mimi Esther siwezi kukuhakikisha wewe una furaha, ila mimi nina uhakika wa kujihakikishia kuwa na furaha.
Okay. Kuwa na furaha.
Kwa hiyo wakati mwingine watu wanakuwa disappointed kwenye mahusiano kwamba anamfanyia kila kitu lakini ha appreciate.
Yeah. Yeah.
Unafanya katika namna ambayo yeye ana mtazamo tofauti na unachofanya.
Okay.
Unajua kuna watu wanasema ukimpa kitu ndio atakuwa na furaha.
Mm. Na furaha.
Kumbe wewe unampa kitu ila kuna namna hujampa ambayo yeye ndo angeifurahia.
Okay.
Atatokea mtu ambaye hana kitu ila atampa hiyo namna ambayo yeye anaipokea.
Mm.
Atasema, yani mimi nampa kila kitu alafu ananiacha. Sio, umenielewa?
Ananiacha ya. Mm.
Kwa hiyo lazima anaye, kwa sababu mahusiano ni watu wawili.
Okay.
Na watu, nitoe mfano, mtu yote ambaye anajua kula chakula na uma na kisu vizuri, anajua kati ya ushirikiano wa uma na kisu kwenye kula chakula.
Ndio. Mm. Mm. Vinakuwaje? Okay.
Na mtu yoyote ambaye anatumia zile njiti mbili za Kichina kulia chakula, anajua zile njiti zinashikwaje, lakini pia zinashirikiana vipi kushika chakula.
Mm. Okay.
Ndio maana zile njiti huwezi kuona moja imetangulia alafu ukachota chakula.
Yeah.
Lazima ziwe ziko level moja.
Zilingane.
Sio, umenielewa eh?
Okay. Ndio.
Kwa hiyo mahusiano ni, nafikiri sasa hivi tuanze kuzungumza kwamba mahusiano ni ujuzi ambao mtu anatakiwa pia kujifunza.
Okay.
Japokuwa watu wengi wanaamini kwamba ni kitu ambacho kinatokea tu, yani unakuwa halafu unajikuta tu umeanza, halafu unakuta tu mambo yanaendelea.
Yeah.
Hapana, lazima kuwe kuna ujuzi ndani yake. Lakini pia ujuzi unatakiwa uendane na mtu binafsi kujua kwamba nawezaje kumpa mwenzangu kitu ambacho mimi natamani awe nacho, ambacho mimi binafsi ninacho.
Mm. Okay.
Kwa sababu hisia zina tabia ya kuambukiza.
Ndio.
Ndio maana ukienda sehemu ambayo watu wana huzuni, wewe ukienda na furaha yako kuna mawili: uambukize furaha yako au wao wakuambukize huzuni.
Mm. Wa kuambukiza ya kwao, okay.
Wewe ushawahi kuona mtu unaenda msibani afu unajikuta marehemu humfahamu lakini unajisikia kulia? Kwa sababu unakuta patu yani shughuli ya pale ni kulia tu.
Yeah, unakuwa na huzuni. Okay.
Si umenielewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze kwamba mimi natakiwa kama nataka mwenza wangu awe na furaha, lazima mimi kwanza niwe na furaha.
Furaha.
Ili na furaha ina nguvu ya kumbadilisha mtu, kwa sababu mtu akiwa amekasirika, wewe una furaha, kuna namna atakuwa anaongea, wewe unapokea katika namna ambayo ni sahihi.
Ndio.
Lakini pia utakuwa na uwezo wa kumsikiliza, kwa sababu wewe uko kwenye utulivu, ila yeye hayuko sawa.
Yeah. Kwenye utulivu.
Kwa hiyo cha kwanza, ili uweze kumpa mwenza wako furaha, lazima wewe unayetoa uwe na furaha.
Mm. Furaha.
Na ukifuatilia wana wenye mahusiano ambao mmoja ana furaha, yule ambaye hana furaha anapenda kujiattach na yule ambaye ana furaha.
Mm. Okay.
Kwa nini? Anapata pumziko kwa yule mwenzake.
Mm.
Lakini mkikutana wote mmenuna, hata mkialikana dina alafu mkakuta mmenuna, hata hiyo dina yenyewe haiwezi kuwa nzuri.
Mm. Nzuri.
Lakini mmoja akija kwenye dina akiwa amenuna, angalau ile dina inaweza ikamfanya yule mwenye furaha ambukize kitu kwa mwenza wake, alafu maisha yaendelee.
Mm.
Kwa hiyo cha kwanza ni kujua furaha ni hisia, lakini pia ina chanzo chake ni namna mtu anavyowaza.
Okay. Ndio. Okay.
Lakini la pili, mtu binafsi kuwa na furaha ambayo itampelekea yeye kumpa mwenza wake.
Mwenzake.
Kuna kitu huwa tunafundisha kwenye program za athari za dawa za kulevya kwa wale waraibu.
Ndio.
Program inasema tunapeana tunatunza tulichonacho kwa kupeana.
Okay.
Si umenielewa?
Ndio.
Yaani wewe ukiwa na furaha, ukimpa mwingine hiyo furaha, ndio unatunza furaha yako.
Unaitunza. Okay.
Fikiria Esther, ukienda ukikutana na mtu ana huzuni alafu kama wewe una furaha, ukamwezesha na yeye akawa na furaha.
Na furaha.
Unajua wewe kiwango cha furaha kinafanya nini?
Kinaongezeka.
Kinaongezeka, kwa sababu umembadilisha mtu kutoka kwenye hali ambayo wewe mwenyewe usingependa kuwa na hiyo hali.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo nilicho nacho ndo nitampa mtu mwingine.
Okay.
Ila sasa changamoto inakuja hapa. Mimi naingia kwenye mahusiano nikiwa nataka mtu mwingine anipe, ila mimi cha kumpa sina.
Mm. Hauna. Okay.
Alafu na yule mwingine anayekuja na yeye anaamini kwamba anakuja kupewa. Sasa tunakutana wote tunahitaji.
Okay.
Si umenielewa eh?
Ndio.
Hivi inawezekana wewe ukaenda dukani kununua bidhaa alafu kafika pale mwenye duka anahitaji pesa yako, alafu wewe unahitaji bidhaa, alafu wewe pesa unayo au wewe pesa hauna na yeye bidhaa hana, mtafanya biashara hapo?
Mm. Hapana mwezi.
Lazima kuwe kuna namna ambayo kuwe kuna mahusiano ambayo yanatufanya sisi, mimi niwe cha kumpa mwenzangu na yeye ana kitu cha kunipa, na ndio hapo ndio tunasema tunafanya mahusiano.
Kukupa. Okay. Okay.
Hata kwenye urafiki, Tobi, huwezi kuwa na rafiki ambaye anachukua kwako kila siku, wanaitwa grabbers.
Mm. Okay.
Yaani ukishaona mtu kila siku anakupiga kirungu, unamweka kwenye blacklist kwamba huyu akipiga simu ni rafiki ndio, lakini urafiki wake yeye ni wa kugonga nyundo.
Ni tukio.
Sio, umeelewa eh?
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo lazima tutengeneze na watu wote ambao wako kwenye mahusiano ambao kila mmoja ana kitu cha kumpa mwenzie.
Ndio.
Sio vitu, mimi sizungumzii vitu hapa, tunazungumzia upendo, furaha na vitu kama hivyo.
Upendo. Yeah.
Hao watu wanaweza wakalala chini kwenye sakafu hapo, lakini amani wanayo.
Mm. Okay.
Kwa sababu huyu akisema tumelala chini, mwingine atasema lakini si unaona tumelala usingizi mzuri.
Mm.
Lakini mwingine anasema si unaona tumelala chini, anasema sasa tutaishi haya maisha mpaka lini?
Mpaka lini?
Tunaanza kulalamika. Kwa hiyo lazima tuwe na mfumo ambao unatuwezesha mimi ninacho cha kumpa mwenzangu na yeye anacho cha kunipa mimi.
Cha kukupa. Okay.
Ndio.
Ndio.
Ni kipi ambacho nitakifanya ili niweze kugundua kwamba anahitaji kupewa kitu kitu fulani?
Kwa kawaida binadamu mahitaji yake anayajua.
Kwamba nitamuuliza na je kama nataka kumfanyia surprise?
Kiukweli unatakiwa kumfahamu mtu wako, lakini pia ukisoma hata kwenye maandiko inasema mpende jirani yako kama nafsi yako.
Mm.
Yaani wewe kuna kitu unaweza ukataka kumfanyia mtu ukashangaa nasema, umejuaje kama nilikuwa nahitaji hiki kitu?
Yeah.
Mm.
Nakumbuka niliwahi kufanya hivyo wakati nikiwa kwenye uchumba.
Mm.
Ambaye ni mke wangu aliwahi kuniambia, hivyo ulijuaje kwamba mimi nilikuwa na shida na hiki kitu? Ni connection ambayo yuko katikati yetu kwamba najua huyu mtu wangu saizi inawezekana anahitaji nini.
Okay. Nini?
Wengi tunaishi kama vipofu. Yaani unabahatisha au mpaka yeye akwambie.
Yeah. Mm.
Unajua, ndio maana nimesema ni ujuzi wa kujua kwamba huyu mwenzangu anapenda vitu fulani
Mm.
Okay.
ambavyo vitu fulani nikivifanya, hata kama sitafanya kwa asilimia kubwa, nimegusa sehemu ya nafsi yake.
Nafsi yake.
Unajua, nilikuwa nasikiliza kitu kimoja nikaambiwa,
Mm.
ukitaka kufanikiwa kuwa na mtu, gusa sehemu ndogo ya nafsi yake. Na huyo mtu akawa anatoa mfano, anasema ana binti mmoja ambaye kwao maisha ni mazuri sana, lakini ameenda kuolewa na mtu ambaye maisha ni ya chini sana mpaka ndugu zake wanamshangaa.
Okay.
Lakini kuna siku moja walivyomhoja akawaambia, kuna sehemu ya nafsi yangu ambayo nyinyi hamjaigusa ila yeye ameigusa. Kwa hiyo ukigusa nafsi ya mtu, sisi tunajua ni roho,
Okay. Mm.
Mm.
Binadamu ni roho. Kwa
Ndio.
Mm.
hiyo ukigusa nafsi ya mtu ukaconnect, inakuwa inakuambia huyu saizi anahitaji kitu gani.
Okay.
Lakini wewe usiweke kipaumbele kwamba wewe unahitaji nini, kwa sababu unaweza usipewe, kwa sababu huyo mtu inawezekana hana uwezo wa kujua kwamba wewe
Wa kutoa.
Mm.
Okay.
Tobi sasa hivi anahitaji
Mm.
Nini?
nini. Wewe muangalie yule mwingine. Na falsafa inasema fikiria kuhusu wengine. Ukiwa unafikiria kuhusu wengine zaidi, Mungu anawapa msukumo wa kukufikiria wewe zaidi.
Mm. Ah, okay.
Si umeelewa?
Mm.
Ndio.
Ndio maana hata kwenye maisha ya kawaida mtu anayewajali watu wengine, yeye maisha yake hayawezi kuharibika hata siku moja.
Hata.
Nafikiri kuna malaika huwa anajitoa kumsimamia huyo mtu.
Mm. Okay.
Na tunapofanya hivyo, maana yake tunatengeneza mazingira kwamba tunajua mahitaji ya watu wengine.
Ndio.
Okay.
Lakini pia tukishajua mahitaji ya watu wengine, tunakuwa wale watu wanakuwa wametengeneza kama deni kwamba Tobi huwa ananifanyia hivi, sio mtu wa kufanyiwa hivi na hivi na hivi, anatakiwa afanyiwe hivi na hivi na hivi.
Mm. Hivyo.
Ndio maana hata kusoma kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Dorcas.
Okay. Ndio.
Sawa.
Mm.
Yule mama anasema alifariki. Alipofariki watu wakasema hapana.
Mm.
Hapana, huyu mtu, wakaenda kumtafuta Petro popote alipo aje amuombee afufuke.
Mm.
Wakamwambia Petro, huyu mtu anatufanyiaga mambo mazuri sana. Aishatufanyia mambo mazuri sana. Kwa hiyo wewe ukiwa unafanya jambo kwa mwenza wako, unatengeneza deni ambalo utashangaa vitu vile ambavyo wewe unavifanya vinakurudia wewe.
Mm.
After all, kitu chochote unachofanya kwa ajili ya mtu mwingine, usisahau unafanya kwa ajili yako.
Mm. Okay.
Ndio maana wewe ukiona huwa upokei, unajinyima mwenyewe kwa sababu huwa hutoi. Si umenielewa eh? Kwa
Ndio.
Yeah.
sababu mfumo wa binadamu ni kama ambavyo tunapumua, kuhema.
Okay.
Unavuta pumzi nje, unavuta pumzi ndani.
Na ndani.
Kwa hiyo ni vitu viwili vina uwiano.
Ndio.
Okay.
Wewe hapa tukisema sasa hivi Tobi, uwe unavuta pumzi tu kuingia ndani, utafika mahali utasikia kama ndani kumejaa hewa.
Mm.
Mm.
Okay.
Lakini ukiwa unapeleka na kurudi ndio una balance. Kwa hiyo wewe unapoonyesha kwamba unamjali mtu fulani, unatengeneza mazingira ya kumkumbusha huyo mtu kwenye nafsi yake kwamba Tobi naye sasa hivi anahitaji kitu fulani na wewe
Okay. Mm.
Mm.
mfanyie pia. Na wale ambao ni wategemezi, nakumbuka kuna siku tuliwahi kuzungumza hapa kwamba ukiona mwenza wako ni mtegemezi na analalamika kila siku, ujue hii kanuni ya kutoa na kupokea haijui.
Yeah. Mm. Haipo. Okay.
Sasa kuna wengine hata kufundishika wafundishiki. Yaani wewe utatoa, wewe utatoa hata ashtuki. Siku unamwambia angalia mikono yako kwamba kuna saa inafanya hivi, kuna saa inafanya hivi.
Mm.
Au hiyo mfano wa pumzi. Kwa hiyo kila siku mbona pumzi yako inatoka nje tu, mbona kila siku pumzi yako inaingia ndani tu.
Ndani.
Hakikisha kuna wakati pumzi inafanya nini?
Mm.
Inatakiwa itoke.
Inatoka na kuingia. Kwa hiyo hilo ndo jambo la muhimu kuzingatia.
Okay.
Utajuaje? Fanya yale unayotakiwa kufanya.
Mm.
Roho wa Mungu atamsemesha, atafanya katika namna ambayo yeye anatakiwa afanye kwako.
Sawa.
Lakini imekuwa ni kwa wanawake ama kwa wasichana, imekuwa kwamba Mwanamke yeye ni anatakiwa tu kupewa. Ile hulka ya kusema kutoa na kuingia hiyo haipo, na imejengea kwa kiasi kikubwa hata kwenye ndoa, sio tu kwenye mahusiano, hata kwenye ndoa. Kwanza wanawake wanakwambia wanawake hamna mwanamke mwenye hela. Hata kama anafanya kazi analipwa mshahara, hakuna mwanamke mwenye hela. Sasa atatoaje kumpa mwanaume?
Sio wote. Sio wote. Wapo ambao wanazijua hizo kanuni.
Ndio.
Sio, umenielewa?
Ndio.
Na kama wapo, sio lazima atoe hela, lakini pia anaweza kawa na appreciate kile ambacho unafanya.
Yeah.
Sio, umenielewa?
Okay.
Wewe fikiria mimi niwe nampa mtu kitu ambacho aseme asante, au anasema tu wewe na wewe kila siku unaleta hivi tu, unajua eh?
Ndio. Yeah.
Lakini nikiwa na mtu ambaye hanipi kitu, nampa kitu lakini ana appreciate, hiyo inanipa moyo mimi kufanya zaidi, si ndio eh?
Ndio. Okay.
Unajua hiyo inaposema kwamba wanawake sio hawako hivyo, sio wote.
Lakini kwa asilimia kubwa wako hivyo.
Yeah. Mtu anayesema wako ni wote amekosea kujua kwamba ni wote.
Ndio. Okay.
Amtengeneze mmoja aone kama hatakuwepo. Atakuwepo. Na sisi mara nyingi tunapenda sana kuweka vitu kwa pamoja, kujumlisha kwamba wanawake ni hivi na hivi.
Ndio. Yeah.
Mimi nimeoa ndio maana nasema sio wote, kwa sababu nimeona kwenye haya maisha kwamba mimi naweza nisifanye, naweza nafanya kwa sehemu yangu, lakini na mwenzangu naye kuna saa anafanya, lakini kile ninachofanya ana appreciate kwamba nimefanya.
Sio wote. Okay. Okay.
Kwa hiyo hata asipofanya, japo ni wajibu wangu, kule ku appreciate kunanifanya mimi nijisikie kwamba napewa. Ndio maana kuna kanuni inasema hakuna mtu ambaye hana cha kumpa mwenzake.
Okay.
Tofauti na kutoa kitu, labda hamna kitu kingine ambacho kinaweza kikasababisha furaha.
Sasa kutoa, unajua watu wanaangalia kwa namna tofauti.
Ndio.
Niseme tu kwamba sio tu kutoa, lakini pia mtu jinsi ambavyo anazungumza na wewe, yaani mawasiliano jinsi yalivyo wewe na yeye.
Okay.
Lakini pia kingine ni namna ambavyo ana appreciate vitu ambavyo unafanya. Sio lazima utoe kitu ndo appreciate. Labda kwa mfano mmekubaliana kufanya jambo limefanyika, una appreciate. Na sisi Waswahili na Waafrika kwa sehemu kubwa vitu vingi hatujajifunza kwa sababu tunaamini kwamba tunatakiwa tujifunze shuleni, tunatakiwa tutafute vitu kwenye maisha ya kawaida.
Yeah.
Je, nitawezaje kumfanya mwenzangu appreciate? Je, mwenzangu nitamfanya awe na furaha? Je, ni vitu gani ambavyo nikivifanya mwenzangu anaweza akajisikia furaha?
Furaha.
Wakati mwingine kuna mtu anataka furaha yake yeye ni uwe wewe karibu yake, lakini wewe hauna huo ujuzi wa kujua kwamba mwenzangu anataka nikae naye karibu.
Okay. Karibu.
Sio, umeelewa?
Okay.
Ndio.
Mwenzako labda kwa mfano sisi ambao tumeoa, mke wako au mume wako anatamani kuna wakati muwe nyumbani, sio lazima muwe nje ya nyumbani, mkae wote, lakini wewe sio mkaaji wa nyumbani.
Okay.
Sio, umeelewa eh?
Ndio.
Ile uwepo wako wa kuwepo naye kunamfanya awe na furaha, si ndio eh?
Ndio.
Lakini watu wengi unajua, ndio maana watu wengi wanabezi kwenye vitu kwa sababu wanaamini vitu labda ndio vitu vya muhimu. Lakini kuna vitu vingine ambavyo ni tunasema ni emotional support, yani kwamba uko mahali ambapo tuko wote.
Yeah.
Kwa mfano, tutoe mfano.
Ndio.
Tukienda msibani, sio kila mtu huwa anatoa mchango wa msiba, sio kila mtu huwa anachimba kaburi, sio kila mtu anafanya hivi na hivi.
Yeah.
Lakini ule uwepo tu wa pale, wafiwa wanaamini kwamba hawa watu tuko pamoja.
Tuko nao.
Sio, umeelewa?
Okay.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo zaidi ya kupewa vitu ni pamoja na upatikanaji wako kwenye maisha ya mwenzio, kuwa karibu. Hata ukisema kwamba mimi niko busy sana sijui nini, akitokea mtu ambaye ana uwezo wa kugawa muda wake, na Tobi asikwambie mtu, hakuna mtu anakosa muda wa kufanya jambo, ila tunaweka vipaumbele.
Okay.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Yaani ukiona mtu wako anasema sasa niko busy sana, ujue wewe manake haupo miongoni mwa vipaumbele vyake.
Vipaumbele vyake.
Ukiwa wewe kipaumbele, muda atapata tu. Hata kama ni saa 5 usiku atakwambia tukutane tule dina, kila mtu akalale kwake, au kama umeoa twende tukalale nyumbani. Kwa hiyo sio tu vitu, isipokuwa hata upatikanaji wa mtu kwenye maisha ya mtu mwingine. Ile presence, yani uwepo wako kwenye maisha ya mtu mwingine ni kitu cha muhimu pia.
Sawa.
Yeah.
Okay, sawa. Mtazamaji wa Gift Online TV, mada mezani tunazungumza vitu gani vya kufanya ili kumpa mpenzi wako furaha. Kwa hiyo endelea kucomment, uliza swali lolote, lakini changia mada siku hii ya leo. Bado tunaendelea Kuzungumza mengi zaidi kuhusiana na mada hiyo. Katika zungumzia mada hii, vitu vya kumpa furaha mpenzi wako. Je, umesema kuna uhusiano wa kutoa vitu lakini pia wa kihisia. Vipi mavazi? Kuna mtu anapenda, mimi nikimuona Tobi amevaa shati la mikono mirefu, ile ni furaha yangu.
Yeah. Hiyo inategemea sasa muhusika unawezaje kumwezesha huyo mtu kufanya hicho kitu. Kwa mfano, moja, unaweza ukawa unazungumza naye kumwambia kwamba napenda wewe unavaa 1 2 3.
Okay. Ndio.
Lakini unatakiwa ujiongeze pia.
Okay.
Wakati mwingine unaleta exactly kitu ambacho ungetamani kiwe kinaendelea kwenye maisha yake. Hiyo unamfanyia kwa vitendo kwamba Tobi, huwa unavaa vizuri ndio, lakini mimi ningependa katika namna hii.
Okay. Eh.
Usipokuwa makini, kitakachotokea unaweza ukampoteza, kwa sababu unaweza ukamletea tu mradi shati, unaweza ukamletea shati la kitenge wakati Tobi havagi vitenge, si ndio?
Ndio. Mm. Avae kitenge, ndio.
Ya, nakumbuka kuna wakati fulani, wakati nachumbia niliwahi kupewa shati mpaka lilipotea, sikujua limepotelea wapi.
Mm.
Sikulivaga kabisa, maana huyo mtu aliniletea shati ambalo yani nililiangalia tu, hata kujaribu sikulijaribu, kwa sababu yani rangi sio zenyewe.
Sio vizuri.
Kwa mfano, kila mtu ana aina ya rangi anazozipenda.
Yeah.
Kuna staili za nguo anazopenda, kuna namna anavyovaa, hasa hasa rangi.
Mtu anaoipenda, ya. Ndio. Yeah.
Sawa?
Ndio.
Kwa sisi wanaume ni wachache sana ambao wanajua rangi zao exactly ni zipi. Kuna wengine itakayofana ya juu na ya chini imeenda.
Mm. Imeenda.
Lakini kuna watu ambao wana rangi zao na wanajua hizo rangi.
Ndio.
Yaani kwa mfano ukija mimi nyumbani kwangu ukuta nguo zimefuliwa, unaweza ukajua kabisa huyu jamaa anapendaga rangi gani.
Okay. Maana zitakuwa ndo nyingi.
Sawa? Anza kunifuatilia sasa hivi utajua.
Sawa, tumefika tamati kwenye kipindi chetu cha Love Zone. Nini maoni yako ama ushauri wako kwa watu wote kwa ujumla?
Maoni yangu na nadhani kulingana na mada yetu ya leo, cha kwanza mtu aanze kutengeneza furaha ya kwake binafsi.
Ndio. Binafsi. Okay.
Alafu watu wengine watakuja wataikuta hiyo furaha, na ndicho ambacho utakuwa unawaambukiza au unamwambukiza mwenza wako.
Okay.
Na la pili, tusiweke matarajio makubwa kwa wenza wetu, kwa sababu tunaweza tukawa tunatamani watupe furaha, lakini kumbe na wao wanahitaji furaha kutoka kwetu.
Furaha.
Kwa hiyo kila mmoja asiweke matarajio makubwa, isipokuwa tukubali kila mtu ajitengeneze kusababisha vitu chanya kwa mwenza wake.
Okay. Okay.
Ndio.
Sawa, ni kushukuru sana kufika hapa katika kutoa elimu kuhusiana na mada ambayo tumekwisha kuizungumzia. Nikwambie karibu tena.
Asante.
Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, tumefika tamati kwa siku hii ya leo. Kipindi kilikuwa ni Love Zone. Endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata taarifa sahihi kwa wakati sahihi. Nikutakie siku njema.